All the way from Mlimani City, Dar es Salaam. Leo tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2023 ndipo ambapo yanafanyika ama inafanyika ibada hii ya mtumishi wa Mungu Ambwenemwasongwe katika kufikisha miaka 20 ya huduma yake. Ni safari ndefu sana, ni safari ambayo amepitia mengi, lakini ameamua kumshukuru Mungu kwa miaka 20 ambayo ameifanya huduma hii ya uimbaji. Lakini ibada hii imeambatana na live recording ya nyimbo nyingi ambazo ameziimba katika kipindi hichi cha miaka 20. Ungana nami Jimmy Swash nikiwa hapa Mlimani City, Dar es Salaam kwa ajili ya kukuletea yote ambayo yatajiri mahali hapa. Mimi ni Jimmy Swash, nimeambatana na Jose Mashenene. Zakayoshushu, wewe ni mmoja kati ya vijana ambao unafanya inspiration kwa vijana wengine na tumeona baadhi ya vitu vikubwa ambavyo unavifanya kwenye jamii na vimekuwa na picha kubwa kwa jamii. Umekuja kwenye lengo hili la kuungana pamoja na mtumishi wa Mungu Ambwenemwasongwe kwenye kusherehekea miaka 20 ya huduma yake. Wewe kama kijana unaona nini kwenye miaka 20 ya huduma ya mtumishi wa Mungu Ambwenemwasongwe?
Kwanza kabisa nipende kushukuru, nimshukuru mtumishi wa Mungu Ambwene kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwa miaka 20. Mimi tangu nikiwa niko mdogo nilikuwa namuona mama yangu mzazi akiwa anapiga nyimbo za Ambwene, especially nyimbo ile ya Majaribu ni Mtaji. Miaka ya nyuma sana. Kwa simfahamu hata jina, lakini mama yangu alikuwa anasikiliza kwa imani kubwa sana. Nikawa na kariri yale maneno. Nilipokuwa nikaanza kuyaelewa maneno yale yanamaanisha nini. Kwa hiyo jambo kubwa sana ambalo kwanza nilijifunza kwa Ambwene, nilijifunza yeye huyu sio tu mwimbaji bali ni mwalimu. Mwalimu wa neno la Mungu ambaye anafundisha kupitia njia ya uimbaji.
Mimi naitwa Engineer Elison Edward Mwelazi. Mimi kwanza ni mzee wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Mabibo Farasi. Kwanza naweza nikasema Ambwene kwanza ni rafiki, pili ni baba, tatu ni kaka. Ana upendo wa dhati, ni mtaratibu, mpole, mcha Mungu, ana kila sifa.
Naam, sasa twende tukasikilize kile ambacho amezungumza wahudumu wenzake ama waimbaji wenzake ambao bado wanaendelea kumtumikia Mungu kwenye huduma hii ya uimbaji. Wameungana naye hapa kwa ajili ya kushiriki naye ibada hii ya miaka 20 ya huduma yake. Leo ukiulizwa chochote kuhusiana na mtumishi wa Mungu wa Ambwene, una nini cha kuzungumza?
Nina mengi ya kuzungumza, lakini kimoja tunafurahia neema ambayo Mungu amempa, lakini pia nafasi ambayo Mungu amempa kwenye generation yake na generation hii ya kizazi kipya kingine, hiki kizazi kipya, na ameweza ku maintain kuanzia huko mpaka sasa hivi na bado anaendelea mbele. Hicho ni kitu ambacho namshukuru Mungu kwa ajili yake na kwa miaka yote, lakini yeye ame maintain na mpaka sasa hivi bado yupo na anafanya kazi kubwa sana kwenye ufalme wa Mungu.
Ni persistence kubwa sana ambayo nimeanza kumtazama nikiwa mdogo. For me, yeye ni shule kwangu. Mimi nina watu ambao nawatazama kwenye industry ya gospel ambao wamenitangulia, mmoja wapo ni Ambwene. Kwa hiyo yeye ni shule, miaka 20 ya kwenye huduma sio midogo. Kuna miaka ya wokovu na kuna miaka ya kutumika. Kwa hiyo miaka 20 ya kutumika ni miaka mingi sana, ni miaka ya mtu mzima kabisa aliyekomaa. Yeah.
Unaposema ni ugumu au kuna ugumu kwenye hii miaka 20, natamani kufahamu ugumu ambao tunakutana nao au ni kitu gani ambacho tunaweza tukapima ndio kina ugumu katika huduma hii ya uimbaji.
Sio ugumu pase, lakini uwezo wa kupersist ndani ya kusudi la Mungu for 20 years. Tumesoma kwenye Biblia watu walitumika miaka 100, 200 at that time. Kwa kizazi chetu na teknolojia ya sasa, ukimwona mtu amepersist kukaa, kwa sababu utumishi ni kuacha kila kitu na kumpa Mungu maisha yako ayaendeshe vile anavyotaka kwa kusudi lake. Kwa hiyo to submit yourself to God na kujideny wewe, kujikataa miaka 20, that's a very, hiyo ni sacrifice.
Waimbaji wengi wanazungumzia malezi ambao wamepata kutoka kwa Ambwenemwasongwe. Ukipewa nafasi ya kumzungumzia Ambwene, una nini cha kuzungumza?
Hiyo tulihitaji kipindi kingine kabisa. Yaani ni story ndefu sana kwa sababu mimi na Ambwene, mimi nimefahamiana na brother Ambwene mwaka 2003. So unaweza ukaelewa mimi nikiwa kijana mdogo kabisa. So kutoka 2003 mpaka leo sidhani kama ninaweza nikaeleza yote. Ni kaka, ni mlezi bora, ni mentor, ni mtu ambaye ana moyo wa Mungu. Yaani ni vitu vingi ambavyo siwezi kuanza kuvielezea hapa.
Ambwene ana nyimbo nyingi. Natamani kufahamu wewe kama Joel, ni wimbo gani wa Ambwene ambao umekubariki sana au ukiukumbuka kuna alama ambao labda umeshawahi kuweka kwenye maisha yako?
Zote tu, zote tu, zote, kwa sababu nilikuwa hapo na yeye tangu wakati ule wa Majaribu ni Mtaji, ndo anairekodi kwa mara ya kwanza mwaka 2003. Kwa hiyo zote tu niseme nyimbo ambazo zimekuwa zikinibariki na ya, siwezi kuchagua tu ni huu ni huu, actually ni zote.
Naam, ama kwa hakika umekuwa ni usiku wa baraka kweli kweli, usiku mzuri ambao tumeungana na mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe katika kuhakikisha tunafurahi naye miaka 20 ya huduma yake. Umewaona watumishi wengine mbalimbali wa Mungu na waimbaji wengine wengi wakiwa wameungana naye hapa, na ibada imekuwa ni nzuri kweli kweli, lakini pia tutarajie mazuri kutokana na live recording hii ambayo imefanyika hapa Mlimani City. Mengi yamefanyika, mengi yamezungumzwa, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu kwa ajili ya miaka 20 hii ya Ambwene Mwasongwe. Amekuwa mwalimu, amekuwa kiongozi na amekuwa mfano wa kuigwa kwa taifa, lakini pia hata kwa watu wengine ambao wanafanya huduma mbalimbali nje hata na huduma hii ya uimbaji. Niliyekuwa hapa Mlimani City, Dar es Salaam, mimi ni Jimmy Swash wa Habari Maalum TV.